Haleluya. Haleluya. Haujaelewa? Acha nitoe na mifano kama mitatu hapa nitaeleza. Kutoa ni fursa. My God, it is the very real opportunity. Ni fursa adimu sana. Mungu anaiachiliaga kwa kila mtu. Ningeliweza kusoma tena. Ningeweza kusoma nikuoneshe. Ningekusomea hii andiko tarudia baadaye huko Mathayo 26. Nataka nisome Maagano Jipya, Kale na Jipya. Usiseme mbona nachukua ya kale tu. Mathayo 26 mstari wake wa 6 mpaka wa 11. Acha tuanze na andiko la kwanza my friend pale. Tusaidie tuanze na la kwanza. Kutoa ni fursa. Hizo ni kweli za kibiblia. Itumie kama fursa, unavuka. Na nitakwambia kwa nini Yesu alifundisha, alisema kutoa ni bora kuliko, heri kutoa kuliko kupokea. Nitakwambia hiyo neno ni ngumu sana. Ngumu sana. Wanaotoa wako juu, unayepokea uko chini siku zote. Kwa jitahidi na wewe utoe kidogo uanze kurudi juu. Hata usipopiga magoti utapiga kwa goti kwa aliyekupa. Iwe kwa ndani, iwe kimoyomoyo, iwe kisiri. Anayetoa yuko juu, anayepokea yuko chini siku zote. Nasema heri amebarikiwa, anaendelea kuinuliwa, anaendelea kunona, anayetoa. Ole wake. Sasa hii ni Gregory. Heri pia tunaopokea. Umesikia nimejiweka? Tumebarikiwa na sisi tunaopokea. Umefika hilo andiko? Aha. Bwana, nataka uone kitu cha ajabu, usisome kama maandiko ya kawaida. Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Jua alikuwa kali, akaketi. Twende kidogo. Akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu. Bwana anamtokea. Angalia hii kitu cha ajabu sana, mzee Kalinga. Bwana anamtokea, Bwana, lakini kinachotokea mbele ya macho yake ni watu watatu. Hawakuwa malaika na mabawa meupe hivi angalau washtuke. Hawakuwa malaika na mabawa. Akifungua hivi ni watu watatu. Kama wanatoka Manyanya au wanatoka zao wapi? Watu watatu tu. Angalia na kuonesha kutoa ni fursa. Kuna mtu ananielewa watakatifu wa Baba hapa? Angalia hapa. Akainua macho yake, alipowaona alipiga mbio, akawalaki kutoka malangoni, akainama mpaka nchi. Karibuni watumishi wa Bwana, karibuni bwana zangu. Endelea hapo. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako. Mwangalie Ibrahim. Hamna shemasi, hamna mchungaji, hamna mzee wa kanisa, hamna semina ya kutoa, hamna semina hapo. Ni mwanamume yuko na Mungu wake tu hapo. Endelea, anasemaje? Naye basi yaletwe maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Endelea hapo. Ehe, anasemaje? Ehe. Adimu. Wenye macho ya kiroho wanaelewa. Wanapita hapo, unasikia jamaa huyo tulisoma naye huyo. Tulisoma naye huyo. Alafu mimi nilikuwa naongoza darasani. Alikuwa kilaza wa kawaida tu. Lakini sasa wewe unaomba mkate, songei vyeo kwa mtu kule mkurugenzi kwa huku, lakini wote mwanangu maisha yanaenda. Hiyo sawa, tunaenda sawa sawa. Lakini sio ile. Na mimi sipendi kweli yale maneno yale. Afu wazee wetu mimi sipendi ile. Naona wewe nani, wewe waziri nani wewe? Wewe waziri wewe. Alikuwa bwana mdogo huyo. Nimpita madarasa haya mawili haya. Baba wewe una nini? Baba chenchi 100 hana. Mimi ndo nilikuwa kipanga, afu wazee sio wanatudanganyaga saa nyingine. Siwe kumsikia baba kilaza. Kila baba anatoa story nzuri. Mimi nilikuwa napiga vitu mwanangu. Wote nilikuwa naburuza wale. Si baba nani alikuwa anaburuzwa sasa. Ila mimi niliwaambiaga wanangu, baba yenu kabla ya kuwa kufundisha chuo kikuu niliwahi kupataga tatu. Nawaambia msirudie hayo makosa, komaeni mna maisha. Nawaambiaga kweli. Mimi sitaki uongo sasa. Nilikuwa napiga, mna maisha akapataga tatu, sio siku yake leo. Akaenda kundini akaleta ndama wa ng'ombe aliyenona laini mzuri, akampa mtumishi wake, akaimiza kuiandaa. Endelea, nataka kuna sehemu nifike nikuoneshe. Huyu hajamwambia Ibrahimu ana majanga yake, anasubiri mtoto. Endelea, kuna kitu utaelewa hapa. Akatoa siagi, akatoa maziwa. Bishop, hata nawe unaandaliwaga hivi baba. Sasa utusamee, umekuja kwa kushtukiza, unatumia chai ya tangawizi.
Hivi baba yako unamuuliza tangawizi? Hivi nyewe washirika nyewe, basi tu hii kazi ya kuwa mpole hii, basi tu nakwambia, basi tu mimi nakwambia hii. Ila mimi niliwaambia wanangu, najua mnaangalia. Niliwaambia mimi sili maandazi. Sipendi maandazi. Yamenitesa sana. Wakati niko mdogo enzi zile nauza, nimeyauza sana maandazi. Mama yangu kayapiga, siyapendi. Mchungaji mnamletea maandazi. Hayo msinipe. Waleta mara ya kwanza wakaona mlima uko vile vile sijagusa. Mara ya pili sikugusa. Nikamwambia bora niendelee na maombi, bora niendelee kufunga mpaka 2054. Sili maandazi. Tafutieni hata magimbi au mahindi ya kuchemsha. Taki vicho vilinitesa. Uiti naye uli maandazi. Safi, kumbe afadhali, kumbe tuko wengi. Mchungaji umekuja. Mchungaji unapendelea na kalimati. Hivi wewe unajua maana ya madhabahu imeingia hapo? Hivi unafikiri ndio wanavyofanyaga? Ghafla pa mtume anaibuka kwa mshirika. Umewahi kuona hiyo? Ni kama mheshimiwa kaja. Mheshimiwa jaji, mheshimiwa waziri mkuu, kashu mtume tu. Bwana nimepita kidogo hapa, mko vizuri. Baba, baba usiondoke. Baba ngoja. Wakati uko kwenye magoti anaagiza na mume wake naye. Baba nenda kachukue, naye baba karudi kakaa. Baba nabii kaja, mtumishi wa Mungu aliye kuhani mkuu Manyota. Nenda nyewe watoto, kakopeza nyama kilo 8. Kuhani unakula nyama kilo 10 au ya kuchoma. Angalia wachungaji wetu. Baba ndio umeingia. Ndio tumetoka wote kanisani yani. Ndio tumetoka hivyo. Utavumilia, eti utavumilia. Utavumilia kidogo. Hiyo ni maneno ya kuongea. Kutoa ni fursa, inamtoa mtu maisha fulani mpaka maisha fulani. Wenye akili wanaelewa. Ibrahimu hajaambiwa semina ya kutoa. Kashaita ng'ombe, ng'ombe ikachinjwa, kila kitu. Wazazi wangu, bwana wangu mle. Sikiliza, mbele yake Mungu anasema Bwana akamtokea. Waliotokea kwenye macho ya nyama walikuwa ni watu watatu, wanakula msosi unashuka. Ibrahimu, bwana zangu, si unanielewa? Anajua wewe majanga aliyokuwa nayo. Endelea, anasema James shuka hapo. Endelea. Wakamwambia yuwapi Sara mkeo? Hajaomba. Umeona kutoa? Hajaomba. Jamaa wamekula, msosi umeshiba vizuri. Baba askofu anauliza, yuko wapi mama wa familia? Mbona ana huzuni? Akamwambia hakika majira kama haya tutakurudia. Sara atakuwa mkeo, atapata mwana wa kiume. Sara akasikia, akicheka ni haki yake. Ibrahimu ameelewa. Mama, tunatoboa hapa. Hii tunatoboa. Ukiona wanasema kutoa sadaka fulani, si tunajenga, si tunapeleka umesheni, si kuna mtu anaenda kusoma chuo. Changamkia, hata kama una nenda kakope. Hiyo ni fursa. Kuna historia itabadilika, jina lako litabadilishwa, uzao wako utabadilishwa. Ni fursa adimu sana. Ukielewa hii maisha yako, utaona kila saa utakuwa unanusa kutoa. Kuna nini? Kuna mchango gani? Double double K, double double K mwenyekiti. Kuna nini huko? Kuna nini? Haya, asante. CMF na mtoto wa kiume jamani. CMF msiniache, Mzee Kalinga usiniache. Na mimi mwanangu ni mwanamume. Haujui kutoa ni fursa. Mzee Kalinga yuko hapo. Jamani, mchango wetu ni 70,000. Haya haya wanaume, una mtoto wa kiume? Fursa. Naambia Mzee Kalinga natoa 140,000. Huyu mmoja, lakini nahisi Mungu atanipa mwingine kaka yake. Wewe umewahi kuona watu wana imani, wanaona ni fursa. Wanasema, nini? CMF. Nashukuru Mungu, mume wangu la kwako hilo. Mna watoto 8 wa kiume. Mume wangu la kwako hilo, ngoma yako hiyo. Chukua katoe. Mimi natolea wanangu. Na hivi nikirudi namtafuta mwenyekiti wa Double Double K, namtolea binti yangu mchango wa Double Double K, hata kama kadogo akaelewi pote, baadaye mimi napanda mbegu. Ni mwanangu wa kike, ni mwanamke kama alivyo mama yake. Mke wangu wepi ni mwanamke, mke wangu ni mwanamke. Double Double K ni fursa. Chukua kutoa kama fursa. Ibrahimu hajaomba mtoto. Anaambia nisikilize, majira kama haya. Ibrahimu anasema baba, lakini huyu mama mwache acheke. Desturi ya wanawake imekoma. Mimi mwenyewe kibabu kikongwe, lakini hamna shida. Mungu mkuu. Usifanye mchezo. Alizaa kuzaa. Chukua kutoa kama fursa. Usianze kunungunika, yamezidi mamichango, watatua hawa, jimbo watatua, hawa watatua, haya haya haya, mwaka huu tutakiona cha moto. Hapana, ambie Baba nitetee, nipe nguvu tu Baba, nakuomba Fungulie malango. Nakupenda Yesu. Kuna neno utatenda. Sielewi ni nini, lakini ni fursa. Sitaki nipite Baba. Haleluya. Haleluya. Kutoa ni fursa adimu sana. Itumie kama fursa. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niguse kikwazo kimoja cha leo. Niishie hapo, ziko 17. Naweza kushuka, lakini mimi na mtu naenda na wingu. Ndani nasikia zinatosha hapo. Sasa siwezi kugombana na mwenye kanisa. Mimi sijajiita. Kwa hiyo nikiona mimi nina sifa ya kuwa mchungaji, unavyoona nafanana na wachungaji. Neema tu hii mimi nakwambia. Kwa natunza neema ya watu. Mwenye neema anasema inatosha. Niongee kitu kimoja tukaombe. Vikwazo viko 13, tukigusa hata viwili. Kwani shida manotsi, shida uamue. Vikwazo vinavyozuia tusione matokeo ya kutoa kwetu. Vikwazo. Tuguse vikwazo. Kweli kuhusu tumegusa 5 za kutoa, zinatutosha. Kama usipotafuta pa kuponea hata kwenye moja wapo, nimeongea ni fursa. Kama hujaona hapo basi ningesoma tena kitabu kwenye ile ya kwanza, ile tulikotoka kwenye fursa, unaweza kuongeza. Ile ya Mathayo hatukusoma, mnakumbuka eh? Yule mwanamke mnakumbuka? Nimseme kidogo hapo. Mnamkumbuka yule mwanamke? Ni Mariamu. Alikuwa akualikwa na kuonesha fursa. Nisipoeleza ile andiko ukienda kulisoma vibaya nyumbani isije kaleta shida. Ana maana gani pastor alisema Mathayo 26 mstari wake wa 6 hadi wa 11, ni sawa eh? Naomba nielezee kidogo hapa kwenye Mathayo. Biblia hii hapa, Injili na Luka wanasema huyu hapa Yesu alikuwa amealikwa kwenye mji wa Bethania. Amealikwa Bethania na mtu mmoja anaitwa Simoni. Lakini Yohana anakataa. Na mimi nakubaliana na Yohana. Ila leo kwa muktadha wa somo langu, acha nikubaliane na Dr. Luka na Mathayo. Ila mimi nakubaliana na Yohana. Yule mwanamke hakuwa mwanamke asiyejua anachokifanya. Alikuwa ni Mariamu, dada yake na Martha, ambao kakao ni Lazaro. Lakini nakuonesha ambayo hiyo karamu ilifanyika kwao. Hapa inafanyika kwa Simon. Mariamu sio mtoto wa Simon. Biblia inasema na Yesu alipokuweko Bethania kwa nyumba ya Simon mkoma. Nini inatokea hapa? Mwanamke mwenye kibweta cha maramu ya cha thamani kubwa akamkaribia, akaimimina. Hakualikwa. Yule mwanamke akasema, come on, hii ni golden opportunity, nitampata wapi Yesu? Siwezi kumwalika. Kaja kwa Simoni, hapa hapa natoa sadaka yangu. Akamwaga. Ilikuwa fursa. Hakualikwa. Nataka nikuoneshe, aliitafuta. Kutoa wakati mwingine unatafuta fursa, inatafutwa na kutoa ni fursa. Tafuta kutoa. Ukielewa kiwango hicho, maisha lazima yabadilike. Mungu lazima aseme na wewe kama mtu na mjomba wake. Utasikia Mungu anaongea live. Uko kwenye bodaboda, kwenye gari, kwenye basi, mwendo kasi, Mungu anaongea. Uhitaji kupiga nane kavu hapa, utakufa bure. Tumia fursa hiyo. Mwanamke akamwaga maramu, akamfuta, akamfuta. Akaambia, wakaanza kumgasi, tutaongea baadaye. Akaambia msimtabishe mama wa watu nyie. Na kuonesha fursa. Haikuwa rahisi ya kualikwa, hana mwaliko, akapenya. Wewe unaenda wapi? Niacheni mpaka kwa Yesu. Niacheni, unaenda niacheni mpaka kwa Yesu. Akapasua. Wewe unamjua mzee Swai, uniacheni si baba yetu. Akapasua. Akampaka mafuta. Yesu anasema kokote itakapohubiriwa hii ngoma itatajwa hii. Fursa. Usichukie kutoa. Unasimama hapa wazee wameanza. Mungu nitetee. Unaona wanatangaza nini leo? Wapende wazee. Mpende bishop wangu. Penda wachungaji wake wasaidizi. Penda double K wakisimama, jamani na kamchango, piga kigelegele. Lete mama vitu hivyo. Tutumie fursa zetu kutoa, itumie kama fursa. Hamna fursa iliyomwacha mtu salama, itakutoa. Haleluya. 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 Sikiliza, tumalize kwa kitu kidogo hapa kimoja. Vikwazo vinavyosababisha watu Wasitoe au watoe vibaya. Vikwazo gani? Hapa tunajiangalia, hii tunajitathmini, na mimi nikiwemo hapa, na nafsi yangu iko hapa. Kwa nini kutoa kwetu kubaya baya? Kwa nini tunafanya vibaya vibaya? Nguse pointi moja, Mungu anisaidie, alafu tutaenda kuomba. Pointi moja inatutosha hapa, wala siongezi ya pili. Moja inatutosha hii ya leo. Nikasema mimi nimeanza namna hii. Okay, sasa hii mbona nataka kuniletea shida? Maana lazima nianze na mzee baba mwenyewe alafu nishuke ya pili. Okay, acha niseme hii, sitakaa hapo sana. Kwa nini watu wanatoa vibaya au wanatoa kwa manati manati? Hii unashangaa mtu, Mungu amekubariki, anavotoa fungu la 10 anajivuta, katoa mwezi huu, anatoa miezi minne mingine anatoa, miezi 7 anatoa, karibia na Disemba pale juu, chinja chinja hii kuna kafara, ajali huko, anaanza kufufuka tena anatoa. Hapa hatoi tena. Unashangaa ameokoka. Huyu mtu anampenda Yesu huyu. Aliwahi kukutana na Mgalilaya kweli huyu baba, huyu mama, huyu binti huyu. Mbona anasuasua sana huyu? Sasa tuandike hii namba moja alafu niongee. Nataka nikae namba mbili. Namba moja ni core, ni msingi. Alafu nikae namba mbili. Kutomjua Yesu, kutomjua Mungu wa baba zetu kwa urefu na mapana au kwa kina chake. Kutomjua Mungu aliye hai kwa kina, kwa marefu na mapana. Ndio maana watu wanatoa vibaya. Hiyo tunaimba vitu vingine, si Mungu atusaidie tu. Naimba hiyo pambio, alafu ndio inaimbwa, alafu watu wanatoa, alafu unafanya vituko. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Tupite tutoe. Ni Bwana Yesu ninamjua, ninamjua. Watu wanaimba, alafu mtu anakuja, anaangalia, anarudisha 20 yake, anarudisha hapa. Anasema kumbe na 1000 sehemu, anatoa namjua. Hii ni kweli, ni kutokumjua Mungu aliye hai. Wewe Mungu aliyeviumba vyote, aliyekupa macho mazuri, aliyekupa afya, aliyekupa heshima, huyu baba huyu, alafu unakuja mbele zake kwa majivuno na madaha. Oh my God. Kwa kutomjua Mungu vizuri tumetoa vibaya. Na sijui inakuwaje, mbona wakienda kwa waganga au ni ile biti au unataka mpaka mzee awatishe hapo? Hiyo hatuwezi kufanya, maana tunatoa kwa upendo. Nimeacha zile kweli nyingine, maana nyingine nitarudia kwenye vikwazo, nitarudia kwenye mambo mengine baadaye. Kule kwa waganga wanatishwa sana, kwa wachawi ndio maana wanatoa sana, sijui. Huku hatukutisha, tuhitaji kukutisha. Naona mtu anakufa, hatuwezi kuhubiri hayo mahubiri. Hapa tutakavyotoka hapa kuna hii ni madhabahu ya kubariki, madhabahu ya kuinua, ya kutia moyo, pa kukaripia na kuonya sawa, sio kutamka mauti hapa. Jamani, haleluya, haleluya. Kumjua, unamjua baba yako vizuri, huyu Mungu wa kweli. Yule mwanamke ilikuwaje? Anatoka kwenye fursa lakini anaingia, alimjua Yesu. Simoni aliyemwalika kakaa tu Yesu. Alafu alivyoingia mama watu anafanya ibada. Simoni anamnanga Yesu. Huyu naye Yesu anajidai Yesu angekuwa Mungu kweli huyu, angejua huyo mwanamke hiyo miperfume kapata wapi gharama zote hizo. Na Yuda naye anaanza kunanga. Nitaingia hapo sasa hivi, zinafanana hizo point. Yesu anasema hujui mimi mwenyewe ndio Mungu sasa. Najua unachokiwaza. Simoni, nimekuja kwako. Hukunipa maji ya kunawa, hukunipa nini, hukuniosha chochote. Lakini Simoni, mwanamke huyu tangu nimeingia, angalia anavyonifanya. Mbona mnamtaabisha? Mwanamke akajua huyu ni Yesu. Huyu ni Mungu huyu. Hata kama sijasoma Torati, hata kama sijasoma vyovyote, huyu Yesu ni wa ajabu. Huyu Yesu ni wa pekee. Mitume na heshima yao hawakujua heshima ya Yesu, hawakujua ukubwa wake, hawakujua mamlaka yake. Walikaa naye, anamwambia tunavuka mpaka ng'ambo, maji yanaingia, wanamwamsha. Jamani, hamjui nikisema neno nimemaliza? Hawakumjua Yesu. Ndio maana mpaka alivyowaambia, mpaka amekufa anafufuka, wanamwambia kama ni wewe. Hawakumjua Yesu. Ni wewe, tunaomba tuweke mikono. Unaweza ukawa unasali, unanena, una Biblia 8, lakini hujawahi kumjua Yesu vizuri. Tunapima hapa unavyotoa. Hapo ndio tunajua huyu mama, jamani, Katoka kupeleka watoto na mume wake watano, wawili wa kwake wa kuzaa, watatu wa wadogo zake, si na mjomba wake yule wa wapi kule nani kule Machame. Jamani, hana huruma. Mchango unaendelea, ameshikana na mume wake, wametoa milioni 2 tena. Jamani, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Sio kwamba wana hela, wanamjua Yesu. Soma 2 hadi 11, lakini mimi nasoma mstari wake wa 5. Yohana 2:1 mpaka 11, 2 mpaka 11. Mimi nasoma Yohana 2 mstari wake wa 5. Biblia inasemaje? Soma babangu, nipeleke mstari wa 5. Yesu amealikwa, tuko naye kila siku, tumemwalika kwenye nyumba zetu, kwenye maisha, kwenye kazi, kwenye mifuko ndio tumwalikage. Nipeleke mstari wa 5. Sasa divai imeisha. Divai imeisha. Mariamu akatoka. Nampenda Maria. Mama Maria, uko uliko Mungu akutunze vizuri. Mama Maria hapa nampenda Mama Maria. Akawaambia, sikiliza, divai imeisha Yesu. Sasa mzee, mama Yesu akaweka biti ili amnyong'onyeshe mama. Akamwambia, saa yangu bado, wewe mwanamke vipi? Akaambia, mna baba, hapa sijaje kama mtoto. Akamwambia, nyie njoni, wafanya kazi, atakalowaambia fanyeni. Sikia hiyo neno. Naambia huyo sio mtoto wa kawaida. Nyie hamjui advertise zake, mimi ndio namjua. Hajawahi kufanya muujiza. Yohana anamaliza anasema huo ndio muujiza wake wa kwanza. Ila mama alimjua hapa Yesu kama Mungu. Akaambia, sikiliza nyie, hamjui show ya huyu mwanamume. Sikiliza, mimi naondoka, ila atakayowaambia lolote, akiwaambia mcheke, divai itakuja. Vyovyote atakachowaambia fanyeni. Mwanamume akamwambia, sikiliza, msichukue chupa za ndani, mabarasi ya kutawazia yale. Jazeni maji, pelekeni kitu. Alichotuambia mwanamke mmoja anaufunua uungu wa Yesu. Na kuombea umjue Yesu. Mjue Yesu binafsi. Usitishwe na mazingira. Hicho ni kikwazo. Ukiona watu hawatoi, hawamjui Yesu wao vizuri. My God, my Lord. Lazima niunganishe na hapa ya pili, mnisamehe. Bishop, nisamehe niunganishe ya pili hapa. Andiko la Sunday School, samahani Mungu alinikataza, nisamehe Roho Mtakatifu. Kuita maandiko ya Sunday School. Ayubu 22:21 mnaikumbuka eh? Mjue sana Mungu wako, mnaikumbuka? Andika hiyo itakusaidia. Mjue sana Mungu. Watu wengi wanataka mema ya Mungu ila hawajamjua Mungu vizuri. Muulize Ibrahimu, anaitwa baba wa imani. Baraka zetu zote tunaambatanisha na kwake kupitia kwa Yesu Kristo aliye hai. Muulize, haikuwa kitu rahisi. Umeona sura ya 18, anasubiri mtoto ni kikongwe, mke wake mpaka anacheka. Hamna cha unabii hapa wewe. Wewe makubwa hayo, mimi nitazaa makubwa. Sara anacheka, ngoma imegoma. Sara anazaa. Alafu mwanamume anasema huyu mtoto tunamuua. Na hapa kuna somo naomba nirudie. Kuna umjue Mungu binafsi, kuna issue za kudiscuss agenda kama wewe na mume wako. Lakini naomba kwa jina la Yesu, tukimjua Mungu ni wa mtu binafsi. Mke wangu ameokoka, ikija mambo ya mtu kujilipua, haya changizo mzee Msuya anatuletega tunapokwenda kuikamata Morogoro nzima, jimbo letu la Morogoro Kaskazini, kila kijiji nataka tupite kule na kuweka kanisa. Wanapokuja kuhubiri na mimi natumwaga sehemu nyingine. Haya kujilipua, nani ananunua viwanja vitatu vya kanisa, viwanja viwili vya kanisa, wanataka tupande makanisa, atudiscuss hapo, hamna baby. Naambia epi wangu, haya mama jilipue, na mimi nageuka Kibra, naye anageuka kwake. Hii kwangu naye kwake. Anajenga. Naomba karatasi. Wa. Viwanja vinne na mimi huku nikigeuka viwili, tukijumlisha tuna viwanja 6 vya familia. Tunamalizaje? Yesu anajua. Watu wengi hawajui. Baby tunafanyaje hapa? Unafanyaje na baby hapa? Unafanyaje na baby? Unafanyaje na baby? Mkienda kununua nyumba kaeni wewe na baby. Mkienda kununua gari kaeni na baby. Mkiwapeleka watoto shule kulipa ada kaeni na baby. Ikija kwenye kutoa hamna baby, mnisamee. Mzee, labda mimi sijaokoka eh? Unisamee, usinichape mwanao. Ikija kwenye kutoa, tunahitaji kutoa kama mapacha, mtu na mke wake, au kila mtu amsikilize Yesu wake. Mimi nasisitiza kila mtu amsikilize Yesu wake. Mjue Mungu binafsi. Wewe utawekeza kivyako na huyu atawekeza kivyake. Uwekezaji tuliuona jana kwenye kutoa kwa mbingu za mbingu. Jilipue, chukua karatasi jilipue. Mimi mifuko 200 ya simenti jilipue. Mama na wewe jikaange. Sio tunaomba tukadiscuss. Kwani send off ya binti yenu hiyo? Send off ya binti yenu nendeni mkadiscuss. Harusi ya kijana wenu wa kwanza mkadiscuss. When ikija kwenye kutoa, Hamna send off hapo. Pasuka na Mungu wako. Haleluya. Ya mwisho leo ambayo itatupeleka kuomba. Kwa nini watu wanatoa vibaya? Wakisikia kutoa wanachukia, wananuna. Na kitoa anatoa bora liende. Vifungo vya kipepo. Yesu alinifundisha nikachoka sana. Vifungo vya kipepo kabisa. Kuna vifungo watu wamefungwa vya kimadhabahu. Songee laana, usinichukue vibaya mtoto wa mzee Swai hapa, mtoto wa mzee Mtoka Mbali, mtoto wa mzee Mwiche, mtoto wa mzee Marwa, mtoto wa mzee Labani Swai. Usinichukulie vibaya. Songee laana, naongea vifungo hapa. Nataka uone maandiko magumu Mungu alinipeleka mbali sana. Naomba niyataje, uweza nisihubiri. Na yataje alafu tunaenda kuomba labda ikiwezekana. Muda huu ndio wa kutosha. Nivitaje. Inawezekanaje mtu mzima, Baba Askofu Swai, anaahidi na ahidi shilingi 70,000 Januari mpaka Juni hajapunguza hata 100. Usiniambie uko salama. Sikwambii una mapepo, naongea vifungo. Alafu kuna mtu mmoja ameahidi na mke wake, maskini ya Mungu, 1.5 milioni. Walivyokomaa, hawana hela, wamepambana, wamemaliza ndani ya miezi miwili. Kaahidi 34,000 mpaka Disemba hajapunguza hata 100. Unataka tusemaje? Umejaa Roho Mtakatifu? Nisamee, ni vifungo vya kipepo. Usinielewe vibaya ukachukia. Ukifungua moyo wako tukaomba vizuri hapa, historia yako inageuzwa. Nafahamu kutoa ni vita, kwa sababu shetani anajua unapotoa kizazi chako kinaamka, unapotoa ufalme unajengwa, unapotoa heshima inaongezeka, unapotoa Mungu anakuwa karibu na wewe, unapotoa sauti yake unaisikia, anajua ni vita. Kwa ndio maana inakuwa ngoma. Madhabahu nyingine zini ngumu hujapata kusikia. Tangia uokoke mpaka hivi ninavyoongea, hujawahi kujilipua 300,000, hujawahi. Hizo zina wenyewe hizo. 200,000 we, nataka kufa mimi. Zina watu wake hizo. 150,000, 22,000 hujawahi kutoa. We zina wenyewe hizo. We kuna wenyewe hizo. Wenyewe wakina nani? Mwenyewe ni mimi na wewe. Kuna vifungo vya kipepo. Nikamwambia Yesu nieleweshe. Akaniambia mwanangu, na kutoa agano la kale mpaka kitabu cha Matendo ya Mitume. Na nitakusomea maandiko kwa dakika chache. Naomba nisome Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Watu wanatoa vibaya ovyo ovyo. Nimeona wengine ni wakuu, naogopa kuwataja. Unashangaa. Huyu mbona ana mafuta mengi? Unashangaa. Fungu lake la 10 linaruka ruka. Inakuwaje wewe? Ni mafungo. Wanakadiria kuisha kulia tu mwisho wa siku. Ah, maisha mabaya. Ah, wito mgumu sana. Huko tuko kijijini unajua. Yaani vita na mapepo. Sio usituambie mapepo, una vifungo. Kutoa ni jambo la chereko, lakini shetani anajua linapigwa vita. We tajiri yuko pale anasikiliza tu, anataka Yesu ale, wala hajaandaa vizuri. Kutoa ni vita. Ukiipigana hiyo ukaishinda, utaomba. Anasema kuomba kugumu. Mimi si kwa sababu maombi ndio maisha yangu. Ngoma iko kwenye kutoa, sio kuomba. Hata nikisema amka tuombe, mafeni tuwaombe yawe ya blue, nakwambia Wapentekoste ninavyowaamini nyinyi yanakuwa ya blue haya. Sema tuombe taa zizime, zinazima. Nikisema sasa naombeni vyombo vya sadaka kwa damu ya Yesu. Vitu gani tena? Vitu gani? Mbona utumie hekima? Tulishatoa. Najua tulitoa. Naomba mtakemea hapa mpaka asubuhi. Tunatoaje mara mchungaji? Naomba nikukumbushe, tulishatoa. Tunatoa. Umeona ni vita eh? Hiyo ni vita ya hatma, vita ya kizazi, vita ya kibali, vita ya maajabu sana hapo. Samueli wa kwanza 25. Samueli wa kwanza 25 mstari wake wa pili mpaka wa 11. Nataka niguse mistari fulani hapo, niguse ni habari ya Nabali. Huenda unaifahamu, lakini Roho Mtakatifu nikiwa chumbani amenifundisha vitu nikachoka. Sijawahi kuhubiri kokote, nahubiri hapa kwa mara ya kwanza. Mimi sinaga mazoea. Nikiitwa naanza nakaa chini na Yesu, naandika kila nasema, naandika. Sinaga notes za makadanya.
Huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali na mali yake katika Karmel, na yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa akiwa kata manyoya ya kondoo zake huko Karmel. Mmeelewa? Ni hapa anasema jina lake anaitwa Nabali, mke wake Abigail, mama wa hekima. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali mwanamume alikuwa hana adabu. Unaona mafungo ya vipepo eh? Movu matendo yake, naye alikuwa wa mbali ya Kalebu. Si kwa nini ametokea kwenye kizazi kizuri. Kalebu na Yoshua amevuka, wawili tu wameingia mle, alafu huyu bado ana majanga. Kwa lugha nyepesi, anaijua madhabahu. Yaani huyo anaijua neema. Ndio maana nimesoma ile andiko, ukoo wake wa Kalebu. Si mnamjua Kalebu na Yoshua? Wawili makamanda wanaingia, ni mbali, anatoka ukoo wa Kalebu. Nipeleke mstari fulani na utaka. Okay, au kitu kusome hapa basi, patamu kidogo. Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa akiwakata kondoo zake manyoya. Naomba nifupishe nikomboe muda wangu. Akatuma watu wake akamwambia, mwambieni Nabali anisaidie chakula, kwa sababu kiukweli alikuwa anafanya nao kazi wale wachungaji wake, alikuwa anawalinda, hakuiba kondoo wala mbuzi, walikuwa anawalinda. Mistari ya 12 kuendelea, wale watu wanamwambia Abigaili hapo katikati. Naomba nipeleke mstari wangapi Mungu wangu? Hebu nikimbize wa 10 hivi, wa 10 iforward, wa 10, nenda wa 10. Aha, naye Nabali sasa hao jamaa wamemwambia Daudi ametutuma, Dr. Swai ametutuma. Ana shida na milioni 7. Kuna vitu anaenda kumalizia pale. Na mzee hayupo, nimekuja kwa niaba yake. Sikia maneno anamwambia Nabali. Unaona vifungo vya kipepo. Angalia hii maneno. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi. Akasema, Daudi ndio nani? Yaani mtu anaweza kauliza kwa matusi. Huyo mzee mtoka mbali ndio nani? Alafu bora unaweka mzee. Angalia hiyo kitu anaweka Daudi ndio nani? Sio mfalme. Huyo Daudi ndio nani? Kuna watu hawana adabu. Anaita kama ilivyo. Hasemi hata yule mzee baba. Yaani mzee baba mtoka mbali. Mzee baba basi mzee Swai. Yaani kakutuma Swai. Hey, nisamee baba, ni rehemu. Kavu kavu mtu anahitaji hiyo. Swai michango yake. Daudi ni nani? Askofu wenu nani? Mchungaji wenu nani? Mwenyekiti wa CMF ndio nani? Huyo Daudi toa no. Sikia maneno haya. Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu wao na bwana wake. Endelea kidogo hapo. Endelea 12. 12. Basi vijana wake Daudi wakageuka. Naomba niongeze hili andiko. Naomba andika hili andiko. Andika Yohana 12 mstari wake wa 4 na wa 6. Ukini project nitafurahi na kuonesha vifungo vya kipepo. Kuna watu hawatoi, ni vifungo vya kipepo. Akisikia kutoa anatoka anaenda msalani. Akisikia tuna pledge anainama chini. Na hela anaso, na nguvu anaso, na Mungu amempa vitu, hatoi. Havinihusu. Sio wewe, hiyo jeuri sio yako. Mzee wangu ukitoi. Mimi nimekuja kujua nikasema kumbe ni maroho. Leo nataka tushiriki, hiyo ni madhabahu. Anasemaje? Napeleke Yohana babangu. Yohana 12:4 mpaka 8. Naye rudi kidogo 4 basi wapate laza kidogo. Basi Yuda Iskarioti, hiyo ni story ya yule mwanamke mnakumbuka eh? Akatoa sadaka, maana mtu katoa sadaka, Yuda ana mind hapa. Na ndio ilivyo hata tukitoa pledge hapa. Mimi naongeza milioni 2 za ujenzi. Yes wangu. Watu wananasa. Anasa eh? Sasa toa laki tu. Mwingine angenigaia mimi nipeleke watoto wangu boarding. Sina una tofauti gani na Yuda? Tunakuwa rahisi sana. Yesu aliniambia mwanangu, nikiwa natafakari maneno haya, akaniambia Gregory, unafikiri wewe ni bora kuliko Yuda? Nikamwambia hapana. Kwa maneno haya nahisi mimi ni mbaya kuliko Yuda, nisamehe Yesu, nirehemu. Mara ngapi tumeongea vitu vigumu sana. Sio roho ya kibinadamu, nakwambia kweli. Sisemi una mashetani. Unisikie vizuri mama yangu na baba yangu, usinipige mawe. Mimi ni rafiki yenu. Hamna mwenye mapepo, naongea vifungo. Too much, too much. Hii perfume unaielewa. Hii hela ingeuswa hii hela hii. Wangegaiwa maskini. Aliotoa hiyo sadaka kaitoa kwa Yesu. Yuda bado ana mind.
Niseme nini juu ya Matendo ya Mitume sura ya 5? Niseme nini Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wake wa 3 mpaka wa 6? Petro anamwambia wewe baba wewe Anania, mbona umefungua nafasi, umejaza, umempa shetani. Naongea vifungo vya kipepo. Kuna watu ukisema tu tunaanza kutoa, na ningetoa dalili 6, utajuaje labda unatembea kwenye kifungo? Mungu wangu, sasa naogopa niteme nisiseme. Na moja, kama unatoa nadhiri hewa au ahadi hewa haujawahi kutimiza, hivyo ni vifungo. Uhitaji kusema baba, uhitaji kulia sana, unahitaji kupomoka leo, kutubu. Kila roho ulionishikia niachie, kila madhabahu unachezea baraka yangu, toka, toka. Ni vifungo. Sasa vifungo sio nimekwambia una pepo. Maana yake ni vita, hayo ni mashambulizi. Kwa lugha nyingine ungeandika vifungo au mashambulizi, ili iweke ikae vizuri kabisa, iwe na adabu. Sema mtoto hana adabu, iweke iwe na adabu. Vifungo au mashambulizi. Na hisi hapo nitakuwa nimeokoka eh? Vifungo au mashambulizi. Kunaweka ahadi hewa. Kumbuka nadhiri, na hujawahi kukosa nadhiri. Mchango wa vyombo nipo. Andika hapo, umeandika? Andika Dr. Mkoka 150,000. Andika jina langu. Nikupe namba 0748 52 53 14. Namba yangu hiyo. Umeisha, vyombo vimening'inia hapo, hujawahi kutoa. Mchango wa gari. Andika mimi hapa 400,000. Unatoa tena 400,000. Watu wananunua gari, gari linaendeshwa mpaka linakongoloka, hujawahi kulipa. Sasa tuna mchango wa ujenzi. Hiyo sasa ni nyumba ya baba. Niandike Dr. Mkoka 900,000, najilipua. Mwezi wa kwanza umeisha, tunaingia wa pili. Hujapunguza hata 100. Waliotoa milioni 4 wamepunguza. Utajuaje ni vifungo au mashambulizi? Nashangaa. Ana hamasa kuahidi, hatoi. Sikwambiwe ni mbaya, ni mashambulizi au vifungo. Hiyo ni dalili ya kwamba una hatima kubwa, una mibaraka mikubwa, ila shetani, madhabahu za giza zinakuzuia. Kila ukitaka uende zinakuvuta nyuma. Oh my God. My God. Niendelee. Niendelee. Unapoona kwa mfano fungu la 10. Hapa niguse niwache wafanyabiashara nisiwaingilie sana. Lakini wafanyakazi kwa mfano, natoa mfano. Si, mshahara wenu mnajua unaingizwa labda tarehe 30 tuseme, si ndio? Tarehe 30. Labda inakuwa Ijumaa au Jumamosi unaweza kupita ATM tarehe 30. Lakini wewe ukiingia tu unafanya mambo yako. Nakupa dalili. Lakini fungu la 10 unaweza ukaleta tarehe 7. Ila mzigo uliingia 30. Hautoi kwa wakati. Mungu ni rehemu, sikugusi mtu, naongea vifungo. Serikali ilivyokupenda, kampuni inakupenda na kujali sana. Nimekuwekea tarehe 30, wengine 25. Uwe fungu la 10 unaleta tarehe 7. Sikwambii wewe, mimi hicho kitu kilinitesa. Nakwambia kweli, kama ishivyo Mungu. Kama ishivyo Mungu, hicho kitu natoa. Sio kwa Yesu akaniambia hicho ni kifungo. Utaniona nikikubariki Gregory. Achana ujinga, usikubali nikutumie bado na mavifungo. Acha, sikwambii, huo ni mfano wangu mimi. Mimi kama Gregory kimenitesa. Alafu najisifia, si nishatoa, mimi nimewapa ndio, Mungu nimekupa, lakini nampa Mungu tarehe 38. Tunaenda sawa sawa. Ili nitesa sana. Mpaka Mungu akaniambia hiyo sio baraka. Mimi ni Mungu wa majira na wakati. Hujasoma Gregory, mimi nimesoma najua. Sina na ubirigi. Anza kuishi. Hautoi kwa wakati. Yaani ni mpaka kama vile askofu au wachungaji au wazee au section jimbo waje wakulambe miguu. Samahani mheshimiwa, hatujaiona bahasha yako baba Mambo hayaendi bila wewe. Tarehe 8 au tarehe 14 hivi sikutoa Nitawaletea Jumatano au Alhamisi, nitaangalia. Bosi wetu mheshimiwa, asante, tunanyenyekea, tunakusubiri. Ni kifungo, hautoi kwa wakati. Wakati Yesu amekupa kwa wakati, hautoi kwa wakati. Sikia namba 3 inafanana na hii.
Hautoi. Kama ni nadhiri hautoi kamili. Kama ni sadaka hautoi kamili. Kama ni fungu la 10 hautoi kamili. Unatoa kwa wakati lakini sio kamili. Nampenda baba moja, nikiwa nimeenda kuhubiri baba Geita. Yule baba alinishangaza. Ni mzee wa kanisa, sijawahi. Na ndio alinibadilishia maisha yangu. Yeye alikuwa ananisindikiza, ananipeleka kupata usafiri kurudi zangu Dar es Salaam nadhani. Kwa Dar es Salaam. Wakati ananisindikiza sijui ilikuwaje. Nikamwambia unaendeleaje na biashara? Mungu akubariki sana, akuinue mwanangu. Akaniambia mchungaji, mimi nimemshinda shetani kwa namna nyingi sana. Nikamwambia nishuhudie. Akaniambia bishop, sikuamini. Anaambia yeye ni mfanya biashara. Ananiambia nikifungasha mzigo kama wa milioni 10 kabla sijauza ni bora nikakope. Najua milioni 10 faida shilingi ngapi? Fungu la 10 shilingi ngapi? Yaani labda faida yake anajua milioni 10 faida yake labda milioni au 500,000. Anasema nikikalculate nikijua faida 500,000 naenda kuchukua na mke wangu, hata kama ni akiba au ada ya watoto, naichukua naitia kwenye bahasha. Naambia Yesu, sikiliza, mzigo uko pale nimeufunga dukani, fungu lako la 10 umeshakula. Anaambia kabla tarehe sijaisha mzigo wanaogombania kama njugu. Nikamwambia nini, rudia tena. Nikamwambia mimi tu mchungaji hapo sijaokoka, natubu kimoyomoyo, siwezi kutubu mbele yake. Akaambia natoa kabla. Ai! Kama mfanya biashara huko hapo ukichukua hii ni imani ya mbali. Nataka niombe na wewe, inawezekana. Aliyefanya ni muassemblies mwenzetu Geita. Ananiambia mchungaji, mimi namuwahi Mungu nione kama kuna mwizi. Kuna wakati hata nikiacha duka wazi, kesho nakuta zima. Yaani waizi ndo wanalindia. Alafu faza ujue nini fazani? Usirudie tena ni faza ujue yani umekosea sana faza. Tumekoma hapa faza. Mateja waizi ndio wanalinda duka lako. Sasa fungu la 10 kampa Mungu kabla. Kwa nini lisilindwe? Umewahi kuona hiyo imani? Jamaa wako pale. Fadhani hujaweka kufuru juu yani tunagusa hivi ayo. Tukaangalia kumbe kwa faza. Tukasema tunalinda hapa wenyewe. Vifungo vya kipepo. Hebu simama tuombe.
Jizuia kabisa.
Karibu baba.
Nilikuwa na mshirika kanisa langu la kwanza, mwanamke. Tulikuwa tumeweka kitu kama urembo wa vyuma kuzunguka kanisa hivi, madhabahuni. Kuna mahali pa kuingilia hapa na hapa, urembo tu wa vyuma hivi, nondo, tukapaka rangi. Yule binti siku moja aliniambia hivi, mchungaji, ni jamaa mama yake na mama mkwe wangu ni ndugu sana, kwa alikuwa ananiita shemeji pia. Mimi nina sura mbaya sana, nitaka nipate mtu wa kunioa kweli mimi? Sasa kwa sababu tulifahamiana na ni jamaa, nikamwambia funga mdomo wako, mjinga wewe. Hakuna mtu, Mungu hakuwahi kuumba mtu mbaya. Wewe ni mzuri sana, utaolewa kama wanawake wengine.
Amen.
Siku moja tulikuwa tunatoa sadaka ya kupeleka injili Mtwara. Ndipo Mtwara na Lindi hakujahubiriwa kabisa, hakukuweko kanisa wala nini. Tukatoa sadaka siku ile. Yule binti alitoa viatu vyake, kwa sababu umesema viatu.
Yes.
Yeye alitoa viatu kwenye chombo cha sadaka, alitoa viatu akatoka nje miguu peku. Mimi nilisikitika sana. Na pale nje mwalimu mmoja wa shule ya msingi, mwanaume aliitwa Mushi, vikapigwa mnada, mwalimu akanunua vile viatu akamrudishia yule binti. Siku nyingine akaja, alikuwa anajua kushona vile vitambaa vya mezani, akaenda akanunua kitambaa cheupe kirefu kama kajora hivi, akashona akaweka alama ya njiwa kama Roho Mtakatifu na vimwenge. Akaja siku tusiyojua tukakuta amepamba ule urembo, ameupamba na maua, Kitu ambacho sisi hatukuwahi kubuni wala kufanya nini. Lakini nikwambie, yule binti aliolewa vizuri sana, ni mke wa mchungaji, ana watoto wako Dar es Salaam, ni wasomi sana wote.
Amen. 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 Glory.
Na mtoto wa kwanza ni mchungaji wa kanisa kubwa pale Dodoma, na nikikwambia ni nani utamjua. Mojawapo ya makanisa makubwa Dodoma, nje ya chuo, yako karibu na chuo.
Nishaelewa. Nishaelewa.
Kwa hiyo alichoshuhudia huyu baba cha kutoa viatu ni kweli, hakuna asiye na kitu cha kutoa.
Amen.
Endelea na maombi hapo.
Amen.
Mama muda huu.
Amen. Nataka tukaombe.